Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, mrembo Zuchu, Zuchu, Zuchu.
Zuchu anaeleweka. Zuchu anajulikana ndio. Zuchu ni Zuchu kama unavyomsikia Zuchu. Kaja ni mtu yani yupo peke yake peke yake. Anavyoimba hafanani na watu wengine, anaimba vitu vizuri. Yani kama watu ni mtu ambaye tulikuwa tunamsubiri.
Zuchu. Mbona wapo wasanii wengine wa Kongwe? Kwa nini msubiri mtu ambaye alikuwa hajulikani wala haonekani kabisa?
Ndio hivyo, yani kama ni mtu watu walikuwa wanamsubiri vile anavyoimba, sijui ile nisamee, sijui nyimbo gani zile anazoimba nyimbo zake.
Nisamee.
Yani viujumbe fulani watu tunavipenda.
Vile vinyimbo vya kubembeleza bembeleza.
Ndio vya kubembeleza bembeleza.
Wala wakamwambia Zuchu ajue kuimba hivi.
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli. Unajua watu binadamu wengine hawapendi kusifia watu wengine. Mtu akifanya kitu hawezi kumsifia kama umefanya vizuri, kwa anamkandia tu hivyo. Hawezi sababu ana mtu wake. Lakini Zuchu anaweza.
Zuchu anaweza.
Yeah.
Huoni kwamba amevamia kwenye game? Wanaosema kwamba Zuchu amevamia muziki.
Amevamia. Kwa hiyo angefanyaje labda?
Eh?
Angefanyaje labda kama kavamia?
Si wanazengwe.
Ama ndivyo kuvamia, watu wote wamevamia kwa sababu watu wanakuja wanaingia kwenye kitu sio cha kwao, kwani kuna mtu kazaliwa na muziki?
Eh?
Hivyo.
Watu wanakuambia kasi ya Zuchu imeshaanza kuwatetemesha wasanii wa Kongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Kasi ya Zuchu. Zuchu anatetemesha ndio jamani. Sasa hivi hata nani utamuuliza habari ya Zuchu? Mfuate hata yule mtoto mdogo pale, kamwambia kijinyimbo cha Zuchu, utasikia anakuimbia. Hata msikia anacheza kwa sababu watu wanamjua. Au vinyimbo vyake vinajulikana ndio.
Vinyimbo vyake
Kinyimbo cha Zuchu kitoka sasa hivi watu wote washakijua.
anasema hii sukari umelamba?
Nimelamba ndio.
Eh?
Nimelamba, nishakaribia kuniingiza sukari.
Eh?
Diabetes imekaribia kuniingia kwa kulamba sukari.
Uliwachapa watoto wako, umerudi nyumbani ukakuta watoto wamelamba sukari.
Watoto wanalamba sukari sana.
Yaani baada ya kuimba ile nyimbo wenyewe wakalamba sukari kabisa.
Wakalamba sukari.
Eh? Wanaosema kwamba Zuchu bila Diamond Platnumz hamna kitu.
Zuchu. Bila Diamond. Yani labda niseme kwa sababu ni nini yake ile?
Lebo.
Ni lebo yake. Lakini hata ikija kutokea amenini ametoka kwa sababu Zuchu ni Zuchu sasa hivi. Zuchu ni Zuchu kama Zuchu. Kwa hata kama akija kutoka kule, kama atakuwa anapata sehemu nyingine namsimamia vizuri, atakuwa Zuchu kama Zuchu.
Wanaambia Zuchu angeimba taarabu bwana, aache Bongo Flava.
Nagemba tarab. Hayo ni maoni ya watu na yeye mwenyewe Zuchu anasimamia wapi. Angekuwa anapenda taarabu angeimba, lakini anachokimba ni kizuri tu nakipenda.
Lakini wewe ukimwangalia Zuchu angeimba taarabu na kuimba Bongo Flava, ni taarabu ingemfanya kajulikana zaidi kuliko Bongo Flava.
Taarabu. Bongo Flava tumemuelewa zaidi, wala hatutaki atoke aende kwa kwenye taarabu.
Hamtaki kabisa Zuchu afate nyayo za mama yake.
Hatutaki, hatutaki. Hatutaki.
Kwani Zuchu angeimba nyimbo za taarabu kama mama yake ingekuwaje?
Unasemaje ingekuwaje wakati ndo aimbi tena hivyo, anaimba nyimbo zake za Bongo Flava na ndo tumemuelewa.
Yaani Zuchu angekuwa anaimba taarabu kama mama yake ingekuwaje?
Ingemtoa kivingine tena, sio hivi kizuchu zuchu, kisukari sukari.
Sukari sukari.
Sio kisukari sukari.
Unaambiwa Zuchu anabebwa sana na Diamond Platnumz, wana hang out pamoja kwenye gari wanakaa pamoja, yani kama mume na mke.
Sasa ile si ndo brand yake, angebebwa na nani jamani? Yaani sawa kama mimi na labda tuseme mume wangu. Mtu atasema kwamba hey, yule dada yani ndio huyu mumewe, mara kwenye gero pamoja sio hapo nao au bosi wako. Utakuwa unazunguka na nani? Si mumeo jamani, ndio mpo wote. Mkitoka mmeenda huko. Tofauti labda kazini, labda sokoni, lakini mmetoka supermarket, si mmeenda kwa simu upo na mumeo. Utaenda kutoka na mtu ambaye hamfahamiani au hamna issue yoyote.
Sasa Diamond na Zuchu wanakaa kwenye gari moja, tena wanakaa siti za nyuma. Dereva anaendesha kule, Diamond na Zuchu hapo siti ya nyuma.
Si mabosi, ndio maana wanaendeshwa.
Bwana.
Ndio.
Diamond Zuchu na Diamond wakiimba nyimbo bwana kama ile ya tunashikana shikana. We bwana, uliona?
Tunashikana cheche rumba.
Cheche rumba.
Sio Zuchu na Diamond. Sio wasanii wote wakiimba nyimbo mkiwa mmeshirikiana kama nyimbo aina ile. Lazima kushikana. Mtaimba hiyo nyimbo ya kushikana shikana afu mshikane shikane kweli? Lazima mshikane shikane.
Lakini huoni Diamond anavuka mipaka?
Avuke mipaka, si ndo kazi? Mbona watu wengi wameimba Alikiba na Nandy, unakumbuka nyimbo yao ile?
Sijui nani na nani, watu wanashikana shikana.
Yaani Zuchu anashikwa na bosi wake alafu alalamiki chochote.
Basi wewe kumbe umalizi kuongea.
Subiri kwanza, subiri. Lakini watu wanakuambia Zuchu yani ule ukaribu na Diamond kama umezidi kiasi kikubwa sana. Unajua mpaka watu wanaogopa kidogo.
Jamani, sasa ile si ni yule ni bosi wake, ni lazima iwe hivyo. Mbona ni vitu vya kawaida? Labda watu kuna vitu wanaongezea au wao wanataka ukaribu na huyo Zuchu au wengine wanataka ukaribu na Diamond.
Diamond yuko single juu.
Inabidi muangalie, wengine wanahitaji huo ukaribu wao.
Diamond alimbwaga Tanasha tangu mwaka jana mwezi wa 3 mpaka leo tunamuona yuko karibu sana na Zuchu. Mtoto mama Diakopa, mama Mipasho.
Kwa hiyo ndo kwa mmejiongeza labda ndio msubiri majibu kutoka kwake mwenyewe atawaambia.
Unaambiwa labda sasa hivi Diamond ana hang out na Zuchu.
Ndio msikize majibu kutoka kwake mwenyewe atawaambia.
Lakini Diamond akiamua Zuchu au mke wake inakuwaje?
Vizuri sana.
Watapendezana?
Sana.
Eh?
Ndio.
Uone kwamba Zuchu kama atakuwa amepotea hivi kwa sababu Diamond umri umeenda. Miaka 32 sasa hizi.
Kwa hiyo miaka 32 kwa miaka 28 imepotea nini? Labda itaharibika kwa sababu ni bosi wake kuwa anafanya kazi hiyo, mimi sidhani kama inakuwa nzuri sana. Lakini mimi naona waendelee tu kubaki boss na mfanyakazi wake.
Zuchu na Diamond wabaki boss kama boss. Boss na mfanyakazi.
Boss na mfanyakazi.
Akikaa Zuchu
Akitaka wanawake si wapenzi si wachumba atufuate kina sisi hapa. Maana kusingo wako wengi tu mtaani.
Ehe. Kitu gani ambacho wewe unakipenda kwa Diamond? Hebu niambie, nipe ubuyu bwana.
Kwa Diamond.
Diamond. Eh? Nipe ubuyu bwana.
Mimi sipendi chochote, napenda tu anavyoimba nyimbo zake.
Eh?
Napenda tu muziki wake anavyoimba Diamond. Basi, maana mimi nimeweza kufuatilia toka anaanza nyimbo zake za kwanza, nilikuwa nimezipenda.
Zile za Mbagala. Naona umepiga miwani mikubwa kweli kweli. Siku yenu hii leo.
Yeah, ni siku yetu leo.
Ehe. Nipe siri ya tabasamu lako kwanza.
Nimetabasamu kwa sababu mimi ni superwoman na leo nipo na wanawake wenzangu tunasherehekea siku yetu ya muhimu, kwa hiyo inanibidi nitabasamu.
Sawa sawa.
Yeah.
Mnaweza lakini mkiwezeshwa.
Tunaweza, tunaona mwenyewe tunaweza.
Mna mbwembwe wanawake nyie.
Tuna mbwembwe wanawake. Wanawake siku zote tuna mbwembwe ndio.
Sawa sana.
Ndio.
Kila mtu na mtu wake anayemshabikia. Kwa sababu mimi namkubali Diamond sana. Tupige story maana Diamond namkubali sana.
Unamkubali Mondi. Lakini wewe umeolewa na unamkubali Diamond Platnumz, inakuwaje?
Ule ni ushabiki tu yani. Hata mume wangu mwenyewe naye kuna msanii wa kike anaitwa Zuchu, anamkubali sana.
Okay. Lakini unaweza ukashangaa ushabiki ukavuka mipaka ukatamani kuingia kuhang out na Diamond Platnumz.
Amna, ule ushabiki tu. Ule ushabiki tu. Ye mbona namkubali sana nani? Zuchu. Ule ni ushabiki, unajua kama vile mtu ukipenda kitu chako. Kwa hiyo ile yani ushabiki tu, yeye mwenyewe anajua.
Kwa hiyo mume wako anampenda Zuchu, wewe mama unampenda Diamond Platnumz. Hongera sana.
Haya, asante.
Bana, pamoja sana. Tumezungumza mambo muhimu kabisa haya.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.